Kama tunavyofahamu, hatua ya robo fainali imepangwa leo na draw ambayo inachezeshwa muda huu kutokea kule Misri, Cairo, ambapo ndipo anapopatikana makao makuu ya shirikisho la soka nchini Afrika kwa maana ya CAF. Sasa draw iliyopangwa, Young Africans wanaenda kucheza mchezo wao wa kisasi, ndio naweza kusema hivyo, dhidi ya Rivers United kutokea kule nchini Nigeria. Tukumbuke kwamba Yanga msimu wa mwaka jana walifungwa na Rivers nje ndani na kutolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa. Sasa wamekutana kwenye hatua robo finali ya shirikisho barani Afrika. Rivers United ambao ni walimaliza nafasi yao ya pili kwenye kundi lao, kwa hiyo wamewakwaa Young Africans. Kwa hiyo Yanga watavaana na Rivers United, mchezo ambao utachezwa kule Nigeria. Kwa nini inaitwa mechi ya kisasi? Ni kwa sababu Yanga wana kumbukumbu ya kupoteza michezo miwili yote ya klabu bingwa mbele ya Rivers United ambayo alifungwa nyumbani Benjamin Mkapa na akaenda kufungwa kule Nigeria. Wakaleta visingizio vingi kwamba timu yao haijaungana, timu yao haijafanya hivi, timu yao haijafanya vile, lakini sasa draw ya leo imepangwa robo finali inawakutanisha tena Rivers United na Young Africans. Kama kawaida, ukimaliza wa kwanza kwenye kundi unapata nafasi ya kuanzia ugenini. Kwa hiyo Yanga ataanzia ugenini dhidi ya Rivers United ambao Yanga wenyewe wameshukuru na wamefurahi, wameona hii ni njia ngumu, ni njia rahisi kwenda kukutana kuliko ile njia ya mwanzo. Yanga amewaepuka Maluma kutokea South Africa, lakini pia Yanga amewaepuka MC Alger kutokea kule Nigeria, lakini pia Yanga amewaepuka Pyramid. Kwa hiyo Yanga sasa wataanza vita, wataanza operation yao kwa ajili ya kuhakikisha wanaitafuta nusu finali kwa kumfunga Rivers United. Rivers United ni timu inayotokea Nigeria, moja ya timu kubwa na timu kongwe nchini Nigeria, ina mafanikio mengi, imeshachukua mataji mengi, lakini haiwezi historia ya Young Africans kwenye soka la Tanzania. Lakini pia Rivers United kwenye soka la Kiafrika tayari ameshapata nafasi nyingi nyingi za kucheza kwenye hatua hizi za robo finali za sehemu kwenye makundi. Yanga hii ni kwa mara yake ya pili kihistoria kushiriki kwenye hatua robo finali. Alishiriki zamani sana, lakini hii ni mara ya pili kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Yanga wanaenda kuitafuta nusu finali dhidi ya Rivers United, mchezo ambao watu wanatafsiri kwa ni mchezo wa namna gani, mchezo mgumu, lakini pia ni mchezo wa kisasi. Yanga dhidi ya Rivers United, mchezo ambao utaenda kuchezwa kule nchini Nigeria. Hii ndio ilikuwa dua ya Yanga. Wanayanga wengi komenti zao nyingi walikuwa hawataki wacheze na timu kutokea Arabuni kwa maana Pyramid na US Alger. Kwa hiyo Yanga dhidi ya Rivers United tunaweza tukasema wamepewa Waswahili wenzao, lakini pia kama nilivyokujuza mwanzo, hii ni mechi ya kisasi kwa maana ya dabi. Young Africans dhidi ya Rivers United. Hii ni mechi ya kisasi, mechi ya kumbukumbu. Rivers anaingia kwenye uwanja kuvaana na Yanga akiwa na kumbukumbu ya kumfunga nje ndani kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu wa mwaka jana 2021 2022. Sasa Rivers anaenda kuvana na Yanga. Wacha tusubiri draw nyingine inaendelea kuchezeshwa muda huu, tusubiri tuone. Kwa hiyo shirikisho Young Africans dhidi ya Rivers United kutoka kule nchini Nigeria.